Tukiangazia kampeni hizo za siasa, na sasa tuangazie kile ambacho anakizungumza Rais Dr. John Magufuli.
Nimeshindwa kwa kweli kupitiliza tu, nimeona angalau ni wasalimu tu. Mimi mmesimama masaa hapa yote, alafu mimi nipitilize, nimeshindwa. Lakini kikubwa ndugu zangu, tuko kwenye kampeni, tunawaombeni kura za kutosha. Hili ni jimbo la Kawe, si ndio? Nimekuja na mgombea ubunge wa jimbo la Kawe, Askofu Gwajima. Hebu panda kwenye gari mwa kuone kidogo.
CCM oye! Magufuli safi! Tangibovu safi! Nawapenda sana jamani. Kama mnavyojua nilikuja hapa jana na juzi na kila siku tunafanya kazi pamoja, na leo kwa heshima kubwa kabisa wale watu wote wenye shida, bodaboda, bajaji, mamalishe walio na matatizo, Mheshimiwa Rais jembe la Chama cha Mapinduzi amefika hapa, mambo yote yamemalizika. CCM oye! Kwa unyenyekevu mkubwa sana ninamwombea John Pombe Magufuli, mumpe siku ya tarehe 28 mwezi wa 10, mumpe kura nyingi za kutosha, na pia kwa unyenyekevu mkubwa sawa sawa, tupige kelele tuseme. Na pia kwa unyenyekevu mkubwa ninamwombea diwani wetu wa eneo hili Anna Lukindo, naye mumpe kura za kutosha. Wangapi watampa Anna Lukindo? Na najiombea mimi mwenyewe kwa unyenyekevu kabisa, tarehe 28 mwezi wa 10 twende kule tukamchinjilie mbali yule jamaa aliyetusumbua miaka mingi. Sawa sawa, eh? CCM oye! Asanteni sana.
Ndugu zangu, pia ninaye mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni ndugu Tarimba, pale kwenye mkutano atakwenda kuongea. Ninachowaambia ndugu zangu wa Tangibovu, Tangibovu ninaifahamu, maisha yenu ninayafahamu, maisha yenu ni maisha yangu. Ninafahamu hali ya hapa ilivyokuwa miaka ya nyuma, wakati barabara hili halipo, maisha ya hapa yalikuwa mabaya, hata nyumba hazikuwa nyingi hivi, hata biashara zilikuwa hazifanyiki nyingi hivi. Ninyi wote ni mashahidi. Nasema uongo ndugu zangu? Tumetoka mbali na tunaenda mbali. Tumefika wakati huu wa kampeni, ni lazima tuwaeleze ukweli. Miaka 5 iliyopita niliwaeleza ukweli wananchi wa jimbo la Kawe. Najua mlinipa kura mimi nyingi, lakini hamkunipa mbunge na mkanichanganyia madiwani. Nimepata shida sana katika kipindi cha miaka 5 kwa sababu nilikosa connection. Unapotaka kufanya maendeleo ya wananchi, hasa wananchi wanyonge, ni lazima uwe na watu watakaokuwa wanakueleza shida. Huwezi ukazijua shida zote za Dar es Salaam, za Tanzania nzima, kabla hujapewa na watu wanaokaa na watu. Hata wakati natengeneza hii barabara ya Tangibovu kwenda Mbezi, ilibidi nibuni mwenyewe mwenyewe, kwa sababu hakuna aliyekuja kuniomba. Nilipitia siku moja hapa nikiwa naenda kucheki shule kule juu, nikaona hawa watu wa hapa wana shida, nikaamua kuitengeneza hii barabara mpaka kuunganisha Mbezi. Ninachowaomba ndugu zangu wa Kawe, kufanya kosa sio kosa, lakini kurudia. Siku zote ninawaambia maendeleo hayana chama. Jimbo la Kawe limechelewa. Jimbo la Kawe lilitakiwa liwe na hospitali kubwa za kufanya operation za serikali. Jimbo la Kawe lilitakiwa liwe na vituo vya afya vya kutosha. Jimbo la Kawe halikutakiwa liwe na shida ya maji. Jimbo la Kawe hata kwenye mikopo ya wajasiriamali lilitakiwa liwe linaongoza wakina mama na vijana.
Na walemavu wao wamepata mikopo ya kutosha. Nilikuwa na cheki kwenye orodha, ni wachache tu, ni kama zero ambao wamepata mikopo. Na hapa kuna mmoja yeyote aliyepata mikopo? Ni kwa sababu hamkupeleka watu kwenye halmashauri husika. Ninawaeleza ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na ndio maana ninawaeleza. Ninataka kuwaeleza ndugu zangu, aliyeongoza kwenye kura za maoni kwenye jimbo la Kawe kwa tiketi ya CCM ni mtoto wa dada yangu, anaitwa Furaha, lakini sikulirudisha jina kwa sababu ninafahamu shida za wanakawe, ni nani anaweza akazitatua kwa uwazi bila uoga. Kawe inahitaji mtu jasiri ambaye ni mtetezi wa wanyonge, sio mtetezi wa tumbo lake. Kawe inahitaji mtu mtetezi wa kweli, sio mtetezi wa chama. Hatuchagui mwenyekiti, tunachagua kiongozi wa Watanzania wote, wanakawe wote, ambaye atakapopewa ubunge awe mtetezi wa wana CCM, awe mtetezi wa wana Chadema, awe mtetezi wa wana ACT, awe mtetezi wa wana CUF, awe mtetezi hata wa wale ambao hawana chama. Hiyo ndiyo mwelekeo. Katika kuchunguza wote waliogombea CCM, nilimuona mimi pamoja na kamati ya siasa, nilimuona mchungaji Askofu Gwajima anafaa. Umbo lake ni dogo, lakini mambo yake makubwa. Kwani tunachagua sura, ndugu zangu? Kwani hata mimi sura yangu si mbaya tu? Nileteni Gwajima, nileteni na diwani anayegombea hapa. Nataka tuje tufanye mabadiliko. Wakati tunatengeneza ile barabara ya chini, ninafahamu shida tuliyoipata mpaka na daraja kule la Mlalakuwa, mimi ninaifahamu. Tulipokuwa tunatengeneza barabara ya kutoka Bahari Beach kupitia kule chini mpaka Ununio, ninafahamu. Nimeshangaa naambiwa pale watu wanafurikwa na maji Dar es Salaam. Ndio maana ninaomba mniletee Gwajima, na Gwajima huyu ana connection nyingi. Ninawaambia wanakawe, ndio maana leo nimeitumia huu muda wote kuzunguka Kawe, msije mkachonganishwa kwamba njia ya ukabila. Nyerere alimaliza ukabila, ndio maana tuko makabila 121 Tanzania. Msije mkaletwa na mambo ya udini, sijui huyu Mkristo, sijui huyu Muislamu, sijui huyu ni nani, mtapotea. Mimi ni Mkristo, lakini nimejenga msikiti wa Waislamu mkubwa tu hapa Dar es Salaam. Hata Chamwino ninajenga msikiti mkubwa na umekaribia kuisha wa ghorofa. Lakini hata jimboni kwangu Chato ninajenga msikiti wa kubeba watu 5,000. Kwa hiyo msimwangalie huyu kwa sababu ya dhehebu lake, msimwangalie Gwajima kwa sababu ya sura yake, mwangalieni Gwajima kama mtumishi wa wanakawe. Na mimi nawaambia, mimi najua kutumbua majipu. Nileteni Gwajima, huyu ni saizi yangu. Mmenielewa tangi bovu? Nataka siku moja lisiite tangi bovu, liwe tangi zuri. Tangi bovu, hey! Wangapi watanipa kura jamani? Na wangapi watampa Gwajima? Na wangapi watampa mgombea udiwani wa hapa? Ninawashukuru sana. Tarehe 28 mwezi wa 10 ni siku ya kufanya maamuzi. Na kwa wanakawe ninawaomba fanyeni maamuzi ya maendeleo ya Kawe. Hata ukiwa Chadema tunachagua maendeleo. Ukitengeneza barabara haitapitwa na watu wa CCM tu. Mbona hii barabara imetengenezwa enzi za Kikwete ni CCM, waziri wake Magufuli ni CCM, kwani wanaopita ni CCM tu? Mimi nataka kuwaeleza tuachane na mambo haya ya mavyama vyama, tupige kazi, na ndio maana hapa kazi tu. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.